Ni mwendelezo wa matukio sanaa Blast 2022. Nimekutana na mlembwende Beatrice Alex. Mambo bebe?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Tabasamu jingi sana.
Rule number one.
Au sio? Tukio linaendelea sasa hivi, umekuwa ni miongoni mwa watu ambao umefika, lakini pia tukio ambalo lilipita ulikuwepo. Utofauti uko wapi?
To be honest, ya mwaka huu imekuwa more than expectations zetu. Ni kubwa sana kama ambavyo unaona watu ni wengi, wasanii wamekuja wengi, wameperform. We are having fun in short.
Mambo yanakuwa fresh kabisa.
Sana.
Katika performance ambazo zimepita, kitu gani kimekufurahisha zaidi?
Yaani kila kitu wameenda like extra. Tofauti na mwaka jana. Kwa hiyo nafurahi kuona like siku zinavyozidi kwenda tunapiga hatua mbele kuliko zaidi ya jana.
Okay, tukitoka kwenye tukio kidogo ambalo linaendelea sasa hivi, turudi kwenye mambo ya ulimbwende, mambo ya Miss Tanzania na fresh kabisa. So kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, tunaendelea kuwatafuta wale ambao wataenda kushindania. Unadhani mashindano ya mwaka huu yatakuwa katika namna gani?
Kwa mpaka sasa wameshapatikana wasichana 20 ambao wanaenda Miss Tanzania na wamebakiza siku 13 kama sio 12 mpaka sasa kuenda Miss Tanzania. Wasichana ni warembo, wanajiandaa vyema, wana kill their smart. Kwa hiyo tuwafuatilie, tuendelee kufuatilia like safari yao kuanzia watakapoingia kambi ya Miss Tanzania mpaka siku ya finali, tukapate kujua nani kawazidi wenzake katika nini.
Okay, zile hela zetu kwanza zipo?
Tushazila.
Tumezila. Okay, katika vitu ambavyo vinafanyika inaonekana kuna matukio mengi ambayo yapo nyuma ya pazia inakuwa ni tofauti. Unasema kuna rushwa za kungono nini hivi, hao matukio ni ya kweli?
Mimi binafsi, speaking of my experience, sijawahi kukutana na hicho kitu. Na nadhani ningekutana nacho, ningetamani nikiongee ili kama mimi nimekutana nacho, mwingine asikutane nacho. Lakini kwa kuwa sijakutana nacho, ndio maana unaniona like shughuli nyingi sana like sio UDSM tu, hata za nje nina attend kwa sababu ambacho nimefanyia mimi ni uungwana. Ni watu wana invest pesa zao, mimi nifikie ndoto yangu. Watu wanatoa muda wao, wana mambo mengi ya kufanya kwa sababu ya ndoto zangu. Kwa hiyo kuona like watu wanakuwa positive to that extent, sijawahi kufanyiwa kitu kibaya chochote. Position ambayo nimefika, sina ndugu anayenijua Miss Tanzania, sina jamaa wala rafiki, nobody knows me. Lakini bado nilifika ambapo nimefika. Kwa hiyo ingekuwa kuna swala la kutoa rushwa, sikuwa na pesa pia za kutoa rushwa. Sikuwa labda lese na mtu ambaye anasema aongee labda na Zama Mashango, mimi nishinde, au aongee na Basilla Mwanukuzi, mimi niingie top 5. Lakini bado I made it. Kwa hiyo si naweza kusema ni false rumors. It's not true.
Ukiachana na hilo, watu wengine pia wanaogopa, labda wanadhani ni gharama sana kuingia Miss Tanzania na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hiyo nayo imekaaje?
It's so expensive.
Oh.
To be honest, inahitaji ujiandae like mentally, physically, spiritually pia. Kwa sababu unahitaji pesa nyingi kujiandaa, ukiwa una attend event lazima unatakiwa uvae vizuri, kambini kukaa kule lazima uvae vizuri, upendeze tukuone. Kwa hiyo it's quite expensive, lakini unajua piga hatua moja, ujue nani atakusaidia ya pili. Yeah.
Ukiachana na hilo pia wewe ni mwanafunzi ujue, toka umeshiriki lakini mpaka sasa hivi bado unaendelea na masomo. Kipindi kile wakati unashiriki, ugumu ulikuwa wapi kubalance masomo, kubalance mambo ya Miss Tanzania na vitu vingine?
It was tough to be honest, kwa sababu kuna muda unatamani ufocus sana na masuala ya urembo, unajikuta nasahau chuo. Kuna muda najikuta na focus sana na chuo, huku kwenye urembo nakuwa niko nyuma. Lakini nilikuwa tunasali like kama ilikuwa imeandikwa ni ya kwangu, nijitahidi basi at least kubalance. Natamani kuvaa joho na wenzangu, sitamani kuvaa mwakani. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana like kuinvest muda ambao na invest kwenye masuala ya urembo kwa sababu nafanya kitu nakipenda. Niweke pia na chuo. That's why sasa hivi I hope nita graduate.
Somo unaenda lakini?
Yanapanda, ndio maana leo niko so ukisikia nimesha we.
Okay, fresh. Ukiachana na hicho lakini kitu ambacho umekifanya ukirudi kwa marafiki na watu ambao wanakuzunguka, kuna utofauti unakuwepo. Ulichukuliaje hiyo hali kwamba watu watakuona hivi au ilikuwa kawaida tu?
Kwa baadhi ya marafiki wananijua like mimi nikiwa nje na urafiki ni mtu wa aina gani, na nikiwa katika position ya urafiki ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo ikifika swala la kuwa marafiki, tunakuwa marafiki, tuta have fun, tuta enjoy as if mimi si hata sio Miss Tanzania.
Lakini nikitoka nje nimekuja kwenye event, everybody knows, anajua like hapa aliokuja hapa ni Miss Tanzania third runner up. Kwa hiyo like urafiki upo na kila kitu kina play role sehemu inapohitajika.
Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri zaidi.
Mengi sana inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie tu.
Na tofauti na hicho, labda kuna kitu gani kingine ambacho unakifanya ukiachana na masomo, Miss Tanzania?
Tunayafanya mengi ndio hivyo, lakini huwezi kuongea, tunatamani mvione. Unajua nasema like kuna kitu ambacho I don't know what is it, lakini kuna namna mambo waga yanaenda chap kama hujasema, alafu kuna namna mambo yana stuck ukishawaambia Watanzania.
Yeah, of course, inakuwa hivyo.
Yeah. Yeah, kwa hiyo wategemee mengi mazuri inshallah.
Okay, nisikuchoshe sana ukapumzike, lakini neno la kuambia watazamaji wa Manara TV.
Mimi msipende kuchukulia watu tofauti na ambavyo wapo, kwa sababu mtu ambaye unamuona kwenye kamera ana maisha pia nyuma ya kamera, anahitaji kuishi kama Watanzania wengine, kama binadamu wengine. Kwa hiyo usimjaji mtu kutokana na vile unavyomuona mbele ya kamera tu. Let's tutreatiane kibinadamu. Life is not that much hard.
Haya bwana, shukrani sana.
Thank you.